Nukuu, unachukua notes. Mwanafunzi wako anafaa kuona unaandika notes kanisani, unaandika maelekezo kanisani. Mwanafunzi wako anakuona namna unavyofanya katika kanisa, anakuona ukiandika maelekezo ama ukiandika, unachukua notes vizuri. In case amekwambia hata kitabu chako nione cha notes, anaweza akaona maneno mazuri, anaweza akaona mpangilio unaostahili. So hapo unakuwa unafanya kielelezo cha yeye kufuata. Haleluya. So sisi kama viongozi tunajua kwamba sisi ni vielelezo vya watu wengine kufanya nini? Kufuata. Tusifanye vitu kiolela holela. Glory to God. Na ndio sababu nawaambia watu ambao mtasaliwa kwa huduma mna heri sana. Nawaambia by experience kwa kule ambapo mimi nimetoka. Maana saa hii wale ambao watafungua huduma kutokea hapa, my friend, najua kabisa utapangilia kanisa. Hautawafundisha kiolela holela. Haleluya. Utawapangilia kutoka mwanzo mpaka set. Mafundisho utakuwa unapangilia. Acha sisi tulijifunza unaenda kanisani na hili topic, Sunday na topic nyingine, Sunday na topic. So topic ni ndogo ndogo.
Na verse ni moja.
Na basi moja tu. Ukijaribu kuleta verse nyingi kulikuangaje? Leo umesoma pastor amesoma verse nyingi. Alafu notes zenye wataandika ni verses peke yake, hakuna maelezo. Enda kwenye notes zenye tulikuwa tunaandika kitabu. Wengi walikuwa wanaandika ni vitabu. Hakuna maelezo ya kila ambacho kilikuwa kinaelezwa bado. So watu ambao watasaliwa hapa watakuwa vielelezo vizuri. Haleluya. So kuwa kielelezo cha wengine kufanya nini? Kujifunza kwako. So kama wewe unamuongoza mtu kwa Kristo, huwezi kufika kanisani kwa kuchelewa. Kama unamuongoza mtu kwa Kristo, huwezi fika kanisani kwa kuchelewa. Kama wewe unamuongoza mtu kwa Kristo, huwezi kufika kanisani kwa kuchelewa. Sisi ni viongozi na tunafaa kujifunza hiyo. Viongozi hawafai kuja kanisani wamechelewa. Kiongozi anafaa wakati wote anakuweko mapema kanisani. Wengine wakija wamfanye nini? Wamkute yuko kanisani. Haleluya. So hivyo mtu mwenye mwanafunzi anaanza kuangalia jinsi anavyofaa. Mtu ambaye ana mwanafunzi, hata kama ni mwanafunzi mmoja, utaanza kuangalia jinsi unavyofaa, unaangalia namna unaenenda katika kanisa. Na haja ni hivyo, mtu mwenye mwanafunzi awe ni mmoja, wawe ni wanafunzi wawili, utaanza kuangalia jinsi unavyofaa. So kufaa, tunarudi tu pale. Ukishakuwa na mwanafunzi kanisani, angalia jinsi unavyo. Hapo tuko pamoja. Wamama mpo? Nani Agnes yuko? Unajua wewe siambia wamama kwamba mnafaa nguo makwapa uji, mikongo wasi, mini skirt, na wewe mwenyewe unafanya, si ndio? So kama unataka tu iwapatilike, unaanza na wewe mwenyewe, si ndio? Unaanza na wewe mwenyewe. Utaangalia namna unaenenda katika kanisa pia. Haleluya. Ushakuwa na mwanafunzi, angalia namna unaenenda kanisani, jinsi unaomba itamata pia. Haleluya. Ukiwa na wanafunzi ama hata mwanafunzi mmoja, angalia jinsi unavyoomba, jinsi unavyoomba, jinsi unachukua wajibu, namna gani unachukumika, namna unavyochukua wajibu kanisani, jinsi unavyotembea kwa heshima kwa viongozi wako na kadhalika, jinsi unavyotembea kwa heshima kwa viongozi wako pia.
Nauliza swali. Ukiajiriwa kazi mahali, so chukulia mtu ndiye amekupeleka kazi na anafanya kwenye hiyo kampuni. So akakupeleka kwenye kampuni, ukaona jamani mkono mrefu, kila siku hawezi kosa kubeba kitu cha kazini. Kutakuwaje na wewe uliyepelekwa?
Abeba.
Hiyo kwani hiyo inataka tena ujifunze. Unajua hata kama ulienda hapo ukiwa Mkristo, umejaa roho. Yaani tu bora aliyekupeleka siku ya kwanza kaona amebeba, kaenda akauza akapata hela. Siku ya tatu, siku
Ashiwi.
na shikwi. Yaani hata kama umejaa roho. Na wewe kesho na wewe umesunda wapi? Kwenye jacket. Sasa inakuwa ni nini? Mimi nilienda mahali tao kitambo, miaka kitambo, nikapata kazi. So nikaa nimeambiwa kwamba nilipoingia kwenye hiyo hoteli nikasikia kwamba heri ambayo inafuta watu kwenye hiyo hoteli ni area ya kuku. Yaani ilikuwa hiyo hoteli inasungusha kuku hivi. Kwa inaitwa Millennium Fast Food. So nikaingia hapo, nikaingia kwa kasi nyingine kidogo kidogo. Ai, nikasikia manager ananiambia shift imebadilika, utakuwa unafanya kazi usiku na nimewekwa pande ya kuku. Na huko nimeambiwa kuku zinaibiwa, watu wanafutwa kazi. So nilipoingia hapo, baada mimi nakuanga na shida moja, ama sijui nitasemaje. Mimi kushika mwizi ni rahisi sana. Kutoka tu nyumbani, kushika mwizi. Kama kuna mwizi anatusumbua, na mshikanga red handed. So nikaingia kule, nikaanza number one. So kuku nimeingia, lakini kuku zinapotea bado, kumbuka. Sasa kuna jamaa huwa wanakuja mapema, mmoja anatengeneza samosa, na samosa unajua sina kazi mpaka uanze mapema. Jamaa kuja 5. Hakuja kuchamusha hiyo nyama nini na nini, atengeneze manda hiyo, afunge samosa. So kumbuka huku unaingia kwa hiyo hoteli, unaingia kuna corridor hivi unaingia. So huku kuna mafriji za kuku na huyu jamaa anakaa huku, kazi inafanyikia huko. Sasa jamaa kija mapema, nyinyi ambao mmelala hapo, si mko huku upande huku nje huku. Yaani huku kwa counter. So jamaa akikuja kumbe ana ufunguo ya fridge. So yeye anakuja anafungua, nyinyi mmesupa huku, akishafungua anachukua na alikuwa na fridge yake ya kuweka samosa. Hiyo mtu akusangi. Anakuanga amekaa karibu naye hivi, na yeye ndiye anafungua. Na yeye ndiye anaheshimika pale. Unajua samosa zina kasi. Sasa yeye ndiye alikuwa peke yake wa kuunda samosa. Sasa jamaa anachukua kuku kama 10 anaweka kwa fridge yake chini, anawekelea masamosa juu. So ni kikundi cha watu. So yule ambaye anakuja kuchukua shift ya mchana, si anafaa, kuna kuku zinafaa zitolewe na mtu mwenye alilala, siko kwa fridge. Hizo matip freezer zile kubwa zile. So hizo kuku unahesabu kuku kama 50 ama 100 zinawekwa kwa zile matramu kubwa zile na maji ili si melt, unaelewa? Huyu akicha atoe ile mafuta, shingo sikiwa atoe, sikunjwe vile zinakunjwa ndio sitasikisha oshwe siende situngwe kwa zile machuma kwa mashini zianze kusunguka hivi. Sasa hao wameelewana, wanajuana. So mwenye atakuja asubuhi akiingia anakuta umemwekea kuku zake pale. So huyu atachukua kuku zake 10 atupe kwa hizi zingine. Sasa ile huyu atauza, na kuku moja ilikuwanga 360 wakati ule. So huyu akiosha kuku anaoshea hizo 10. So wakati atauza kuku 10 kwanza, pesa kuku 10 waweke kando. So nikakuja nikawapata kwamba wanafungua. Manager hakufanya kitu. So kuonyesha walikuwa wanakula pamoja pia. Nikakuja nikapata mwingine naye nimesuba tu kidogo. Jamaa amechukua kuku kama 6 ameweka chini ya fridge. Yaani huko ilikuwa kama mwewe. Ukisuba kidogo. Unajua kuku ndio zilikuwa na market vizuri. Jamaa ameshaingia ameweka kwa fridge huku chini huku kuku. So mimi wakati nilienda kitu kaniambia angalia hivi. Kaona kuku siko hapo na nikajua ni nani ameweka. Na mimi sikusema, nikatulia. So saa ile huyu mwenye anakuja ku shift ya mchana si amekuja makuku yake iko hapa. So kumbuka anafaa mwake hivi Na huku kuna mahali ambapo hizi kuku jamaa ameficha. So Saila atamwaka hizi pwa, huyu naye atupe hizo hapo. So Saila anamwaga tu hivi na mimi nimetokea jamaa naye anatupa kwa zingine. Kama mimi jamaa nilikuwa nimeshaona kuku umeweka hapo chini ndio hizi umetupa hapo. Kaambia manager hakuchukua hatua. Si jamaa ufutwi kazi. Mimi napata wesi, bado wesi ambao wamewasumbua miaka yote nimewashika, hawasemi kitu. So wa kwanza wafunguo bado yuko. Yule mwingine nimemshika bado. So nikawashika mara kwa mara. Ai jamaa bana. Hawafanyi chochote. Sasa what next? Wewe mwenyewe kesi. Wewe kesi mwenyewe.
We join them.
What next?
We join them.
Hata kama umejaa roho jamani.
Ni cooperate na wao.
Sasa naanza kuoperate. Sasa ikabidi niingie ulingoni. So pesa nikaanza kuingisha hela. Alafu kwenye hiyo hoteli huku nyuma kulikuwa na dirisha hapo juu, kitu kama kimeachwa mwanya ya kupumulia hewa. Ile inakuwa imeachwa. So huku nyuma yake kuna hoteli, kuna jamaa mwingine ana hoteli huko. So unachukua makuku unateremshia pale, zinaanguka huko kup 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 usiku. Pesa si mlango ilikuwa hapo hivi lakini imefungwa, haiwezi funguliwa. So pesa anakuwekea pale kwa mkono, weka mfukoni. Mpaka ile siku kazi iliisha. Maana manager naye alikuja kuku zikaletwa 60. Naye zote jamaa akakula. Msiko wote ukaweko kwangu. Kuku zimeenda. Yaani manager anakula na wajamaa huko. Yeye akipata umelekaleka amechukua. So unaelewa sasa? So mtu akikupeleka mahali akawa mwizi, wewe utakuwa mwizi. Hallelujah. So jifunza namna ukiwa na mwanafunzi, jifunza hata hapa uwezi ambapo umepeleka mtu mwokovu mwenzako wa kanisani mahali, ukampeleka kazi. Sasa atakuwa anaangalia vile unafanya kazi. Unaheshimu viongozi kule kazini. Maana anajua unakuwa anajua umeokoka umejaa roho. Sasa anataka kuona vile unaheshimu viongozi kazini, vile unatii maagizo. Akikuona unatembea kwa kiburi, oh my God, hata atatembea kwa kiburi. Alafu anakuja, huyu mtu ulimleta ana kiburi sana. Kumbe amejifunza kwa nani? Wewe uliyempeleka. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
So tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni vielelezo kwa wanafunzi wetu. Hallelujah. Unakuwa kielelezo kizuri. Watu unawaongoza uchukua kile unafanya katika hatua nyingine kabisa. Kwa nini tunatembea kwenye mtembeo unaofaa? Kwa sababu sisi ni kielelezo kwa wanafunzi wetu. Na pia watu unaowaongoza uchukua kile unafanya katika hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndio sababu tukifika mahali tuite kwamba viongozi njooni hapa mbele ni waombee, ama njooni viongozi wa kanisa msalamie wapendwa. Mtu atakuwa na, kuna wengine watakuangalia, hata huyu anakuwa kiongozi kwa hili kanisa, kumbe anakuona namna ambavyo unaenenda si sawa. Haleluya. So tunachojifunza hapa ni kwamba wanafunzi hufuata mpangilio. Hicho ndio tunajifunza hapa. Wanafunzi hufuata mpangilio, muundo na mifano, miundo na mifano, ama muundo na mifano. So sisi sote ni masao ya ushawishi. So tunachojifunza hapa ni kwamba wanafunzi hufuata mpangilio, muundo na mfano, na tuelewe kwamba sisi sote ni masao ya ushawishi. Hata sisi tumeshawishiwa na watu wengine, tumepata ushawishi kutoka kwa watu wengine. Ndio unaona Mati, wewe ni shahidi na kina Joshua. Ushawishi ambao tulikuwa tunafuata hapo nyuma, tulikuwa ushawishi wa kuanika wachungaji wengine hadharani, si ndio? Kuwalaani na kuzungumza vibaya bila kuogopa. Na unaweza angalia kama akina Pastor George wakati ule, kwa sababu mchungaji aliye juu yao anaongea hivyo, sababu mtoto pia anakuja anaongelesha tu, anaongea vibaya wachungaji tu ambao ni mababa wa kiroho ambao wamelea watu wengi. Haleluya.
Wewe mtu hata hujalea mtu bado kuna nyonya, unasimama unaongea kwa mtu kama Apostle Ng'ang'a, unamtukana vile unataka, unaongea kwa Pastor Pius vile unapenda. Sasa ni vibaya sana, kwa sababu mtu aliye juu yako aheshimu watumishi wengine. Glory to God. So wanafunzi tunaona kwamba ni mpangilio, pia ni muundo na mfano ambapo watu wengine huiga. Bwana Yesu asifiwe. So unachofanya leo ulikiona mahali fulani, hakikutoka rohoni. Unachofanya leo ulikiona mahali fulani na hakikutoka rohoni. Ulikiona ukakipenda, kisha ukakifanya. Au niseme kwamba hii mambo mimi ninayofanya yameteremka tu toka mbinguni. So mimi ni orichi. Hata wewe kuna mambo umeyaona mahali na ukayapenda na ukatembea katika. So unachofanya leo ulikiona mahali fulani na hakikutoka rohoni. So tunasema ulikiona ukakipenda kisha ukakifanya. Na hivyo ndivyo ufuasi na wanafunzi hutokea. Hivyo ndivyo wanafunzi nini, ufuasi na wanafunzi hutokea. Mtu anaona kitu kinampendeza alafu anatembea katika hicho. So sisi kama viongozi ni vyema kuwa makini katika mwenendo, katika kufaa kwetu, kuomba, namna tunachukua notes. Wewe si kuwa unaambia wanafunzi wako wachukue notes, wakikuangalia wewe mwenyewe uchukui notes. Itakuwa ni vigumu kabisa. So unachofanya leo pia hata wewe ulijifunza mahali, uliona mahali. Haleluya. Ndio unaona vitu zingine kuweza kutoa katika maisha ya mtu kwangi rahisi. Ndio mtu abadilishe mtizamo, inachukua muda. Haleluya. For example kama Ayubu, wewe sijua Ayubu ilimchukua miaka ngapi ndiye akakuja kutubu, akabadilisha fikira zake kwamba alikuwa amesikiza Mungu, amemsikia Mungu kwa fununu na habari za mtaani. Sasa anatubu kwamba sasa amemuona, jicho lake limemuona. Haleluya. Wewe sikujua ilimchukua muda kiasi gani. Na makorokoro ambayo mtu anakuwa amekula na kutembea katika haya inaweza kuchukua miaka ndio kuja kubadilika. Haleluya. Glory to God. Na hiyo miaka unafaa ujue kwamba una waste time. Unapoteza muda wako. Haleluya. Mama, unafaa uwe unasonga, unafaa uwe unakomaa, unafaa uwe unasonga mbele vizuri, lakini unakuta kwa sababu umejaa sumu, umejaa makorokoro, umejaa picha ambazo sio miundo na mifano ambayo imejaa ndani yako, si katika neno la Mungu. So unakuta unatembea katika hiyo, na huo ndio kupoteza muda. Glory to God. So hivyo ndivyo ilivyo. So ukiweza kuwafundisha watu jinsi ya kuomba, unaweza ukawafundisha jinsi ya kucheka katika roho. Huo ni wanafunzi pia. Haleluya. Kama unaweza ukawafundisha watu jinsi ya kuomba, unaweza pia ukawafundisha jinsi ya kucheka katika roho, na huo pia ni wanafunzi. Na huo pia ni wanafunzi. Na cheka katika roho. Cheka katika roho. Fundisha katika kuomba, fundisha katika kucheka katika roho. So tulisema sababu ya wanafunzi kukufuata kanisani ni kwa sababu wewe pia unafanya nini? Unakuja kanisani. So fikiri ukiacha kuja, hiyo inamaanisha unaweza ukampoteza huyo mtu. Fikiri kwamba mtu anakuja kanisani kwa sababu, maana mwanafunzi obvious atakuwa anakuja kanisani kwa sababu unakuja, si ndio? So fikiri kwamba umeacha kuja kanisani na huyo umempoteza.
Ataacha.
Haleluya. So lazima uwe kielelezo kweli kweli. Haya, ndio tuombe tuseme. Paulo anasema kuna kitu Paulo anasema kwamba kama nitaweza kumfanya mtu achukizwe au akwaswe aidha na ulaji wangu wa nyama, sitakula nyama milele. Huo ndio upendo.
Yaani kama ulaji wangu wa nyama unaweza ukamkwasa mtu, basi inamaanisha naweza nikajizuia kula nyama milele mpaka nife. Si kwa sababu sitaki nyama, si kwa sababu sili, ni kwa sababu ya mtu. So hii inaonyesha kabisa kuna unakuwa kielelezo. Haleluya. Au ukisoma Paul anasema kama kuna mambo anajizuia kwa sababu ya watu. Haleluya. Anasema hata kula kwenye hekalu la sanamu, dhamira yake haina shida, ana ujuzi, ana ufahamu wa kutosha. Lakini sasa kwa sababu ya mtu mwingine ambaye anaweza akakwaswa, maana kuna mahali anasema kwamba usiwakwase watu ambao Kristo amefanya nini? Amefia kwa ajili yao. So kuna mahali anasema kwamba unakuwa unaenenda katika dhambi. Haleluya. Glory to God. So kama uko kanisani na unaweza ukaenenda kwenye mwenendo wa kumkwasa mtu mwingine, inaonyesha kwamba unatembea katika dhambi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi unakuja saa 4 kanisani, na kanisa inatangazwa inaanza saa 2:30, kiongozi anakuja saa 4 na kuna watu wanakusoma. So maana yake kuna watu unawakuasa, si ndio? So unatembea kwenye dhambi bado. Huo ndio ukweli tu. Unatembea dhambini. Kiongozi, ibada saa 2:30, unakuja saa 4, saa 5. Na ndio mazoea. So kuna watu ambao hawapendi unavyokuja kanisani umechelewa. So kuna watu unawakwasa, watu ambao Kristo aliwafia.
Na watu hatupendi, wanatukwaza.
Kuna watu hatupendi, unatukwasa. Sasa tukisema unatembea katika dhambi, alafu mtu atasema tumemkosea kweli heshima. Tutakuwa tuko tu right, si ndio? Kwa sababu hatupendi. Kwa sababu kuna wimbo ulikuwa unaimba kwamba ukiwa mke ambaye hakunywi pombe na wewe unakunywa, alafu muonyeshe kadogo, mmoja tu kadogo kwa kijiko bila kana test. Sasa alikuwa anasema tindi, si tindi moja, tindi mbili, tindi si wadi kasoea. So anaonja leo kadogo kijiko nusu, so kesho ataongezea kidogo, atatoka kwa kijiko akwambia weka kwa kifuniko, atatoka kwa kifuniko akwambia hii glasi weka kakuota, glasi nusu, next day chasa glasi. So ukienda na mke wako, sisi mke wangu akunywi, wewe nipeleke tu kilabu alafu wewe utakunywa soda. Siku moja sionja kadogo, acha nionje bila kuwa kana test. Baada mwisho wa siku amefanya nini? Amekuwa mlevi kama wewe. Sasa kuna tabia zingine kanisani kama viongozi, sisi ambao ni vielelezo, sisi ambao ni picha kusomeka, tusiposiacha hizo tabia tuna influence watu wengine, na mwisho wa siku watatembea katika hizo tabia, alafu tutakuwa na kazi ngumu ya kuwakemea. Glory to God. Hallelujah. Ndio sababu lazima kiongozi awe mwangalifu namna anavyoenenda kwa wanafunzi. Glory to God. Glory to God. Ningependa tusimame. Nenda tusimame tupate muda wa kuomba. Hiyo si hebu angalia percentage yake imefika ngapi?